You check his pockets? For what? You idiot. This here's a government official. They make a good living, more than us. Woo!
Put the gun down, mister.
Detective, what do you say we give these folks a good old-fashioned dime novel showdown?
Mzigo unaanzia kwa jamaa mmoja hivi anaitwa Brinches. Huyu mwamba alijitambulisha kama askari, yani Detective Brinches. Alisogea eneo fulani hivi la zamani kidogo, maana alimfuata mtu wake. Alipofika pale alidai kwamba ameenda kufanya kazi. Hapo sasa anakutana na General Corbin ambaye alimletea noma sana Brinches, kwa maana alishamsanukia. E bwana we, Brinches ni mtu mwenye kazi ya kuwamaliza kabisa wahalifu sugu, kwa hiyo alikuwa pale na listi yake ya watu wake, ila alianza kwanza na General Corbin.
I bled for, gave sons for. And I would like for you to state your goddamn business. Pinkertons.
You are a wanted war criminal, and you have been sentenced to hang.
And how exactly do you plan on carrying that out?
You can start by finding an oak tree big enough to hold a man of your stature. Do you refuse to come quietly, General?
Ain't gonna happen quietly.
There's a telegram from your man, sir.
Confederate General Corbin Dandridge refused to come peacefully, which resulted in the general's violent demise.
Most men would never take kindly to such a proposal, sir.
I've waited a long time to find somebody to take on this task.
The man you have chosen, this Matthias Breacher, are necessary tools to move forward into
Baada ya safari ndefu, Brinches amepumzika. Anasogea mwanaume fulani hivi mwenye asili ya Wahindi wekundu na kumuuliza kama kweli amemuua General Corbin. Brinches akauliza kwa nini anataka kujua. Mwamba akasema ya kwamba alimtafuta sana kwa muda mrefu huyu jamaa, lakini amempata akiwa marehemu. Jamaa alimwambia kwamba waliungana kufanya biashara, lakini General alimgeuka na kukimbia, kwa hiyo alimtafuta kwa lengo la kuweza kuipambania haki yake. Hivyo basi ilikuwa ni mmoja aishi, lakini mmoja apoteze maisha.
Settling down in old age would not suit me. We'll have to exchange fire with one another.
May death be quick and merciful.
Brinches akaendelea na operesheni yake ya kumsaka mtu mwingine, japokuwa ilikuwa ngumu kidogo. Amefika eneo husika, anakutana na binti mmoja anaitwa Sara. Wakati huo alikuwa anabishana na watu vibaya sana. Yaani hao majamaa walitaka wapate ardhi ya binti, lakini Sara hakutaka ujinga kabisa na ardhi yake. Aliwanyoshea silaha na kuwataka ondoke, sababu hakuwa kabisa na mpango wa kuuza ardhi aliyokuwa nayo. Anaingia Brinches anawekwa chini ya ulinzi na Sara, kisha anamhoji sababu alikuwa mgeni maeneo yale. Alitaka kujua wapi anatokea na anataka kitu gani. Brinches akasema kwamba anamuulizia rafiki yake anaitwa Mr. Cobb na alidai kwamba waliachana zamani kidogo. Sara kusikia vile alimpokea na kumwambia kwamba mtu anayemtafuta ni baba yake mzazi, lakini wakati huo alikuwa mgonjwa ile mbaya.
Yeah, I'm doing the best I can for him, but he's living on borrowed time. Would you like to see him now?
That might be best.
Father, you have a visitor.
Forgive me if I don't recognize a friendly face.
Our paths have not crossed until just now, sir.
Oh boy. I did a bunch of terrible things in the war. I was gonna have to atone for it.
You know your crimes, Captain, and you could take them up with the good Lord when you meet him for yourself.
Shoot me right here in my bed.
I will let you pass as God sees fit, but I will stay here, for it is my job to watch men like you. That is the burden I must carry in this life.
Sasa Sara kwa kuwa hakujua lolote kuhusu ugeni wa Brinches, alianza kumwandalia makazi ili mradi aweze kuwa huru, sababu ni mgeni wa baba yake. Binti akajikuta anaongea kumhusu jamaa mmoja hivi anaitwa Frank. Huyu bwana anaishi kidikteta sana, na wakati huo alitaka aipate ardhi ya kina Sara kwa gharama yoyote ile. Usiku wakaketi pamoja kupata chakula cha jioni, yani dina. Sara anamuuliza kuhusu kazi yake na ziara yake kiujumla. Jamaa akamweka wazi kwamba yeye ni detective. Kwa hiyo moja kwa moja Sara akaelewa kwa nini Brinches yuko mahala pale. Sara alianza kumwomba Brinches amwache baba yake aishi kwa sababu tayari ameshajutia makosa yake na yupo tayari kuishi maisha yake yote akiwa na majuto.
He regrets it. He feared that somehow he'd be caught up in whatever was coming for him. But there's good in him. I seen it. Whatever his sins, they die with him.
Thank you for the supper and the conversation. I'll see you in the morning.
Asubuhi Sara anasafisha nyumba yake, anamwona Branches anafanya kazi za nje vizuri tu. Akiwa na kazi zake, anamwona jamaa mmoja yuko juu ya milima akiwa anaelekea uelekeo wao. Alipoona vile ikabidi ajipange, maana aliamini sio muda mrefu hali ya hewa inaweza kuchafuka. Alipotoka pale akaenda moja kwa moja kwa mzee na kule akaombwa ombi moja tu. Yaani mzee alitaka afe kwa sumu, maana anapitia mateso makubwa sana kutokana na ugonjwa huo, na alitaka jamaa ndio amwekee sumu hiyo, yaani ili mradi afe kwa amani.
To help me to the afterlife.
That is murderous.
What the hell is the difference between hanging me out there and some goddamn...
If I hang you, it is by decree of the court.
You think you're justified? You are keeping a man from his dying wish.
And it's a favor.
Everything okay?
Everything's fine.
Branches akaulizia direction ya mji wa jirani, hivyo akaelekezwa, lakini cha ajabu hakuenda mjini, lakini alienda nyumbani kwa Quaid. Alimfuata kwa lengo la kumpiga marufuku juu ya kumsumbua Sara na baba yake, kisha akatoa ofa ya kulipa deni ama pesa ile ardhi ili mradi tu isichukuliwe kwa Sara. Quaid aligoma kuchukua pesa kutoka kwake, badala yake alimpatia dili. Dili ilikuwa hivi: yuko tayari kuiachia ardhi kama Branches atapigana na best man wake.
You beat my best man, and that little bitch can keep her land.
It's over.
Get off my land.
Who did this to you?
It was a fair fight. That man Quaid won't be bothering you anymore.
Sara akamuomba wazame ndani ambapo alimwandalia maji ya kuoga. Alikuwa akimtibu majeraha aliyoyapata huku akijaribu kumshawishi aachane kabisa na aina ya maisha ambayo anayaishi, lakini mwisho wa siku wakajikuta nazama katika dimbwi zito la mahaba. Sara aliamini amekosea, kwa hiyo alipotoka pale akamfuata baba yake na kumuomba msamaha, lakini mzee alimwambia kwamba yeye ndo anapaswa kuomba msamaha kwa sababu amemleta yeye na mama yake katika ardhi hiyo yenye mabalaa.
I have everything I need because you raised me right.
I understand that.
Those deeds in that war was just a fortnight ago. Do you repent of those deeds?
I don't know.
You are forgiven. I will be okay in this world.
God, I love you.
Asubuhi kumekucha, Quaid amesogeza watu wake eneo lile, yani ni kama kwa uvamizi fulani hivi. Sasa Branches alipohisi mchakato, si ndo akatoka? Basi pale umana kwelikweli, yani watu wa Quaid walifanywa hamna.
What happened to our deal, Quaid?
Thank you for being an honorable man.
Branches akapanda farasi wake na kuendelea na safari, na hiyo ni baada ya kuimaliza misheni yake ya pili, na mtu wa mwisho aliyepo kwenye listi alikuwa anapatikana mbali kidogo na eneo lile. Mwamba amefata rada mpaka eneo husika, anakaribishwa na mademo. Wenyewe walikuwa wapo kibiashara zaidi, kwa hiyo walidai watampatia huduma bora sana. Hakutaka kumzingatia yeyote kutokana na kazi yake, kwa hiyo akazama ndani ya motel, na hapo anakutana na manzi mmoja hivi anaitwa Alice. Alijaribu kumuuliza kuhusu mji huo, lakini Alice alisema kwamba mji huo ulikuwa na shughuli nyingi za uchimbaji wa madini, kwa hiyo shughuli hizo zilipokufa tu na mji huo ukapoteza mvuto. Bahati nzuri yuko mtu ambaye anausimamia mji huo, lakini Alice alisema kwamba hampendi kabisa huyo mtu. Branches hakuuliza, akapanda juu akaweka vitu vyake, kisha akarudi chini kupata kinywaji. Alikaa peke yake mpaka aliposogea mrembo mmoja hivi anaitwa Cutie Honey. Alionyesha kumtaka sana, yani alitaka sana huduma ya Branches, lakini mwamba hakutaka mazoea hata kidogo.
Question. Care to go upstairs to that room of yours and...
Who the hell even are you, mister?
Jasper, please.
Get back behind the goddamn bar, Alice.
Sure you want to draw that pistol on a man you never met, boy? And I am prepared to shake hands with Mr. Grimm himself.
You're fast, I'll give you that. I do apologize for my deputy.
Hey, you seem to have a lot of them.
I like to try to get to know the people that come through my town. Just another stranger passing through looking for a bed. Honey, Was Jackson here early this morning?
He was here all night with Honey. He left this morning.
Thieves of any kind will suffer the consequences. Now clean up, honey. We shall have.
Usiku wakati Branches anatazama usalama kupitia dirisha la chumba chake, mara anasikia hodi mlangoni. Kwa hiyo kwa usalama zaidi akainua bunduki yake na kuelekea mlangoni. Hapo anakutana na Alice. Alikuja na chupa ya whisky na glasi mbili. Baada ya kukaribishwa hapo, basi akamiminia kinywaji huku akimtaka jamaa aondoke eneo lile, yani katika story kwamba eneo lile aliko salama kabisa kwa upande wake, kwa hiyo kama ikiwezekana basi aweze kuondoka. Kisha akajaribu kumwelezea kidogo kuhusiana na eneo moja tulivu hivi ambalo anaendaga na Hani, lakini kwa kuwa hayupo tena Hani, basi alitamani akawashi hata mishumaa kwa ajili yake.
Pray for the help that will never come.
Why not just leave this place?
There is no place to go. It's our purgatory, I think.
Branches akainuka na kutoa begi yake ya detective pamoja na karatasi za ruhusa, hali iliyofanya Alice astaajabu sana, maana hakujua kama Branches ni mtu mzito kiasi hicho.
Breacher quietly takes out his detective badge and a warrant with the sheriff's name on it and shows it to her. Alice, who is surprised to see this, looks at the warrant and gets up and leaves.
Alice alibaki kimya tu na kuondoka zake.
Next morning, while everything is calm and quiet in the town, Breacher is reading in his room.
Asubuhi kumekucha na kulionekana pa kawaida sana. Wakati mwamba yuko ndani, hafla wanazama watu ndani kwake na kumpiga kisha kumpeleka kwa Dipas, yani yule sherifu.
Suddenly, someone knocks at his door, and he opens it without much alarm, but one of the deputies hits him in the face. As Breacher falls down, Jasper and the other deputies hit him multiple times, and he is dragged out of his room and brought downstairs.
Sherifu alianza kuongea na Branches akidai kwamba mji ulikuwa tulivu tu, lakini ujio wake umefanya watu wawe na hofu. Kisha akamwambia kwa elimu yake anajua jinsi ya kuwasoma watu, kwa sababu alishamjua vizuri kama Branches hakuja pale kama msafiri na hakuwa hapo kwa bahati mbaya tu.
The sheriff then starts talking to Breacher, telling him how this town was near its end when he came here and saw an opportunity. He also reaffirms that because of his experience, he knows how to read people, and he knew that Breacher wasn't any ordinary traveler or bounty hunter.
Baada ya kumpiga sachu akamkuta na zile nyaraka. Sherifu akasema siku kadhaa zilizopita alimpoteza rafiki yake anaitwa Captain Cope, na anaona pale kwamba Branches ndio ambaye alimuua pamoja na watu wake.
As he is talking, one of his deputies hands him the warrant. The sheriff then tells him that a few months ago, one of his friends
Let's see here. Detective Matthias Breacher. Is there anything you'd like to say, Detective? I used to burn whole villages, all in the name of the Confederacy. But alas, that war is over.
Do you refuse to come quietly?
You done complaining yet, you little baby? You check his pockets?
You're alive?
Is there a wire service?
Yes, there is.
I need to send this immediately. Go, please.
Senata Benjamin alipata hasira sana baada ya kusoma ujumbe kutoka kwa Branches. Alijikuta anamuuliza Henry, inawezekanaje mhalifu akajiita askari na anaweza kumpa ushauri gani Branches kwa wakati huo kama yeye angekuwa katika nafasi yake. Henry ambaye alikuwa makini kusikiliza kila kitu alimwambia senata nini cha kujibu. Alice amerudi kanisani na kumwambia Branches kwamba tayari ameshapata majibu yake. Aliomba asomewe, kwa hiyo Alice alisoma. Senata alimtaka Branches aendelee kulingana na adhabu zake, yaani afanye kile ambacho yeye anakijua.
I'd having breakfast.
It's best you stay here, Alice, out of harm's way. Should anything happen to me, please see that this letter finds a Miss Sarah Cook.
Put the gun down, mister.
You want a good job done, you got to do it yourself. I didn't get to where I'm at by being slow.
Neither did I.
What do you say we give these folks a good old-fashioned dime novel showdown?
Oh, you're hurt real bad.
My horse! The town is yours now.
Baada ya kumaliza misheni yake, basi akakabidhi ardhi kwa kila aliyedhulumiwa, kisha akarudi kwa Sara na kuendelea na maisha yao. Mzigo unaishia hapo. Hii ni Dynamo Movie Recap. Till next time, ciao.
Sarah.